Nina kastori kaa chini nikuhadithie, tena kwa kinywa kipana ni sifu yangu Tanzania.
Ili kufikia hatua ya kuvuna madini, ni lazima shughuli za utafutaji wa kina wa madini husika ufanyike kwa lengo la kugundua mashapo yanayoweza kuchimbwa kibiashara. Aidha, utafutaji wa madini unakuwa rahisi pale ambapo zipo taarifa za awali za kijiolojia zinazoashiria uwepo wa madini mbalimbali. Nchi nyingi duniani zilizofanikiwa katika shughuli za uchimbaji madini zimewekeza katika upatikanaji wa taarifa za kijiolojia ambazo hutumika katika utafutaji wa kina wa madini unaowezesha kupata mashapo ya kuanzisha migodi. Upatikanaji wa taarifa za kijiolojia huvutia wawekezaji na wenye mitaji kuwekeza katika utafutaji wa kina wa madini mbalimbali. Tanzania tumejaliwa kuwa na madini mbalimbali, madini ya vito, na hapa ndio nyumbani kwa madini ya Tanzanite, lakini vile vile madini ya ujenzi, madini ya viwandani, madini ya metali na nishati. Haya yote yanatakiwa kuendelezwa kwa manufaa ya ukuaji wa uchumi wa wananchi wa taifa kwa ujumla. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika moja ya mikakati yake ya kuikuza sekta hii ya madini, alitupa maelekezo sisi Wizara ya Madini kuhakikisha ya kwamba tunaongeza na kuboresha utafiti wa geoscience kwa ajili ya kuwezesha nchi yetu kuweza kupata taarifa mbalimbali na kuboresha kanzi data yetu ya miamba na madini tuliyonayo. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, bado mpaka sasa hatujawa na taarifa za kutosha za kijiolojia zinazoweza kutumiwa na wawekezaji mbalimbali katika kufanya shughuli za utafutaji wa kina wa madini. Hadi sasa ni asilimia 16 tu ya nchi yetu ndio iliyofanyiwa utafiti wa teknolojia ya kisasa, yaani High Resolution Airborne Geophysical Survey, ambayo huwezesha kubaini maeneo yenye viashiria vya uwepo wa madini mbalimbali. Kwa kutambua umuhimu wa kupatikana kwa taarifa za kijiolojia, Wizara kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais imejipanga kufanya utafiti wa kijiolojia kwa kutumia teknolojia za kisasa, yaani High Resolution Airborne Geophysical Survey, ili kuboresha taarifa za kijiolojia zilizopo.
Huu ndo kweli na unisikie, Wizara ya Madini na Madini yetu Tanzania.